Nimekuona mwana mguu. Nilikuwa naenda kwako. Oh, vipi mwanangu? Safi gani, mbona kimya? Mr. Sudi, huo sio utaratibu wa maisha. Unajua fika mimi nakudai. Kwa nini usinijulishe kama una matatizo? Matatizo gani ya kimya kimya? Pesa yangu nakudai. Uliniambia wiki moja, sasa ni mwezi.
Ndugu yangu, naomba unisikilize. Sio kwamba mambo haya yote nayafanya kusudi, nimepatwa na matatizo na majanga ndugu yangu. Sio kwamba nakufanyia kusudi. Najua kwamba unanidai, lakini natambua kwamba unanidai, lakini nina matatizo ndugu yangu.
Nakusikiliza. Porojo staki, nakusikiliza.
Hapo unaponiona mke wangu amejifungua yuko ndani, sina hata shilingi 100. Kodi yenyewe ya nyumba nadaiwa ndugu yangu. Naomba univumilie, pesa yako nitakupatia.
Sudi, kila mtu matatizo anayo. Kama una matatizo, unanipigia, ungenipigia simu. Ningejua huo sio utu.
Ndugu yangu, sasa nitakujulisha vipi? Simu yenyewe nimeshauza sasa hivi, sina simu mjini hapa ndugu yangu. Nipo kama sipo.
Sikiliza Sudi, nyumbani unapajua. Kwa nini usingekuja? Bwana, nimepoteza simu kutokana na 1 2 3, mimi kuna 1 2 3. Nasema hivi, nakupa opportunity ya mwisho. Nakupa mwezi huu mmoja kwa sababu kesho nasafiri. Na ndio maana huu mguu ulikuwa kwako. Mwezi mmoja unirudishie pesa yangu. Vinginevyo
Baza, naomba unisamehe bwana. Naomba univumilie ndani ya mwezi huu mmoja, nitajitahidi niwezavyo niweze kupatia kiasi chako cha pesa. Naomba univumilie sana.
Take care.